Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna swali. Swali la leo linauliza, je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu ni wakina nani? Na je, wako sahihi? Kwa sababu neno limeeleza kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 29, maandiko anasema, au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Paulo alikuwa na maana gani? Je, alikuwa na maana kwamba tunaruhusiwa kubatizwa kwa ajili ya wafu? Au ni nini kilichokuwa kinaendelea? Lakini kumbuka hapa Paulo anazungumzia hili neno. Hakuzungumzia hili neno kwa kuonesha kwamba tunapaswa kubatizwa kwa ajili ya wafu, hapana. Ila alikuwa akiwauliza na kuwataka kuwatoa kwenye giza wale watu waliokuwa wanaamini kwamba hakuna kiama ya wafu. Kwa mfano Masadukayo huwa wanaamini kabisa hakuna kiama ya wafu, kwamba mtu akishakufa amekufa, hakuna kiama ya wafu. Sasa hapo Paulo alikuwa anawachallenge wale watu ambao walikuwa hawaamini kama kuna kufufuka baada ya kifo. Na aliamua kutumia huu mfano wa watu wanaowabatiza watu kwa ajili ya wafu, ambalo ni kundi lingine tofauti na Wakorinto ambao walikuwa wengine baadhi hawaamini katika kufufuliwa kwa wafu. Alikuwa akiwa challenge akiwaambia, je, kama kweli kufufuka hakupo, je, hilo kundi lenyewe linalojifanya wanabatiza watu kwa ajili ya wafu, ina maana si wanapotea? Je, kuna muhimu wowote kama wakibatiza kwa mtu kwa ajili ya wafu? Ina maana kuna maisha baada ya hapo. Kwa hiyo anatafuta maisha mengine mazuri zaidi ya hapo. Kwa hakuzungumzia hili neno kama kutoa kauli kwamba inatakiwa. Ilikuwa ni kama anajaribu kuvuta mfano wa wale wengine, kikundi cha watu ambao na wao wana imani yao juu ya ubatizo juu ya wafu, kama hawa walivyo na imani ya kusema hakuna kiama cha wafu. Na tukiendelea kufuatilia vizuri kwenye hili neno kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 12 mpaka 29, nataka nisome kwa jina la Bwana. Maandiko anasema, basi ikiwa, hapo Paulo anaanza kusema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mngarimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kama tunamtumainia Kristo hapa duniani na wengine wakafa katika Kristo na hatuamini katika ufufuo wa Kristo, ina maana tunapoteza muda na sisi ni maskini kuliko wote, kwa sababu tunaamini kitu ambacho hakipo. Mstari wa 20 anaendelea kusema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Lazima tuamini kwamba Kristo amefufuka katika wafu, na ufufuo wa wafu upo, na uzima wa milele upo, na wale waliotenda mema watakula maisha mazuri pamoja naye katika ufalme wa milele, wakiwa wao ni watoto wake. Mstari wa 21 anaendelea kusema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kumbuka mauti ililetwa na Adam. Mstari wa 22 anasema, kwa kuwa kama katika Adam wote wanakufa, katika Kristo wote tunahuishwa au tunafufuliwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye Bwana Yesu Kristo hata awaweke adui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakaye batilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe vyote katika wote. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje kama wafu hawafufuliwi kamwe? Kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Ndio maana hili alilitoa kama mfano kutaka kuwashadidizia wale ambao hawaamini katika kiama, ili waelewe kwamba hata wenye imani ambazo ni potofu, ni imani sawa ni potofu, lakini wanafanya. Kwa hiyo aliwatolea hawa wa Korinto mfano huo ili sasa wajue kweli kuna maisha baada ya hapa duniani, kuna maisha baada ya kifo. Ndio maana tunaona kuna imani nyingine pia zinaendelea kwenye makanisa mbalimbali. Kwa mfano kwenye kanisa la Roman Catholic kuna sehemu panaitwa Purgatory, wanasema ni sehemu ya mangojeo, kwamba mtu anapokufa katika dhambi anaingia sehemu ya mateso. Kwa hiyo tukizidi kuomba hapa duniani tukatoa sadaka au kuwaombea wale watu kwamba wanaweza kutoka pale, lakini ni uongo. Mtu anazaliwa mara moja, amini anaishi mara moja, baada ya hapo ni hukumu. Hakuna kitu kama purgatory. Ndio maana ukisoma Waibrania 9:27 maandiko yanasema mtu anaishi mara moja, ameandikiwa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Hakuna sehemu ya purgatory. Baada ya kifo ni hukumu, either wewe uhukumiwe kwa ajili ya uzima wa milele au uhukumiwe kwa ajili ya mauti na jehanamu ya moto. Ukifa mara ya kwanza kama ni mwenye dhambi unaenda kuzimu ukisubiri ufufuo wa siku ya mwisho wa kwenda kwenye mauti ya pili, jehanamu ya moto ambayo ni mauti ya pili. Lakini ukifa kwenye utukufu wa Mungu, utakufa utaenda sehemu ambayo ni sehemu ya kifuani kwa Ibrahimu kama yule Lazaro alikokwenda. Lakini baada ya hapo sasa tunakuja kufufuliwa sasa rasmi kwa ajili ya uzima wa milele, kuandika kulingana na vile vitabu vya uzima. Maana wale ambao wana uzima hao hawatokuja kuionja mauti, na maana wao moja kwa moja wameshaingia kwenye uzima. Na maana siku ya mwisho watafufuliwa tu kwa ajili ya kutimiza kusudi la kuhukumu watu wote duniani kwa usawa, wakiwa wanatengwa ambao wapo kwenye kitabu cha uzima wa milele, lakini wale ambao watakuwa wamekosa kwenye ule unyakuo na kwenye ufufuo wa mara ya kwanza. Maana ufufuo wa mara ya kwanza na unyakuo wa mara ya kwanza kabla ya utawala wa miaka 1000, na maana wale watu hawatokuja kuhukumiwa tena, maana hao watakuwa moja kwa moja wapo wanatawala na Kristo. Labda wale watakaofufuliwa siku ya mwisho na wale wenye dhambi na wale wengine watakuwa wamebaki ambao ni watakatifu baadhi, ndio sasa na wenyewe wataanza kuangaliwa kwenye vitabu vya uzima wa milele. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uwe tayari kujifunza na kuelewa na kujitenga na mafundisho ambayo ni ya uongo, ya Wanikolai, ya Balaam, ambayo yanawapoteza Wakristo na mwisho wa mwisho kuja kupoteza uzima. Kumbuka Mungu anasema yeyote atakayepunguza neno ataongezewa mapigo. Kwa hiyo lazima tujue, ili uje kuwa mkamilifu. Anakuambia siku ya mwisho yule ambaye alibatilisha neno akawafundisha tofauti, huyo ina maana ataweza kuwa ni mdogo kwenye ufalme. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 19. Pia ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1, maandiko anasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Nawapenda, ubarikiwe. Thank you.